Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Michezo ya utalii na shughuli nyingine zote za utalii pamoja na zile full moon party zinazozidi watu 50 zitaendelea kusitishwa kwa muda huu hadi hali ya udhibiti ya maradhi haya ya COVID-19 itakapoimarika zaidi duniani. Narejea tena hili la tano. Matamasha, michezo, michezo ya utalii, michezo ya baharini pamoja na zile party zote ikiwemo full moon party, hizi zitaendelea kusitishwa na kuzuiliwa hadi hali ya udhibiti wa maradhi ya COVID-19 itakapoimarika zaidi duniani, na taarifa husika itatolewa kwenu. La sita, huduma za utalii zitatolewa kwa mujibu wa mpango wa utaratibu wa utoaji huduma hizo, yani Standard Operating Protocols, ambazo leo mtapatiwa nakala na mtaziona kwenye mitandao yote husika. Hayo ndio yatakuwa masharti ya kufuata kwa huduma za utalii. Ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu wananchi wote kwa jumla, katika kuhakikisha kuwa nchi yetu inabaki salama, afya za wananchi zinabakia salama, kwa kuwa ni wajibu wa serikali, na utalii wa kimataifa unakuwa kwa haraka zaidi pamoja na kuvutia wageni wengi zaidi. Hivi sasa tunakusudia pia kuweka mkazo katika kuimarisha utalii wa ndani na utalii wa masafa mafupi, yani short haul tourism, kwa kutumia fursa ya soko la Tanzania, soko la Afrika Mashariki, soko la nchi za SADC, soko la Afrika, bara Afrika zima na soko za Mashariki ya Kati, yani Middle East. Hatua hiyo itachukuliwa bila ya kupunguza kasi yetu ya kujitangaza katika masoko yetu ya kimataifa yaliyokuweko na tunaendelea nayo hivi sasa. Aidha, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaweka utaratibu maalum wa kudhibiti watu wasokuwa na shughuli maalum kuingia katika maeneo ya utalii na kuzurura ovyo katika fukwe za bahari zetu pamoja na Mji Mkongwe baada ya utalii huu kuanzia leo. Serikali haitovumilia kuona wazururaji ovyo katika maeneo hayo ya fukwe wala Mji Mkongwe wa Zanzibar, ama wageni kubughudhiwa, kwa sababu huo si utamaduni wetu, kwa kuitwa majina mbalimbali kama vile corona huyo ama COVID huyo. Hatua stahiki za watakaofanya hayo zitachukuliwa. Idara zetu maalum za SMZ pamoja na vikosi vyote vya ulinzi na usalama vimeshajulishwa juu ya mwongozo huo wa serikali. Watembeza wageni wote watatakiwa kuvaa vitambulisho rasmi vinavyotolewa na Kamisheni ya Utalii. Mtembeza mgeni yoyote asiyekuwa rasmi wanaojulikana kwa majina ya papasi watachukuliwa hatua stahiki watakapoonekana wanazurura ama kuranda ovyo bila vitambulisho stahiki vya utalii vya Kamisheni ya Utalii hapa Zanzibar. Tunaendelea kuwapongeza sana waandishi wa habari wote na vyombo vyenu vya habari vyote kwa juhudi kubwa ambazo nyinyi mmekuwa mkizichukua katika kuwaelimisha wananchi juu ya maradhi ya korona, athari zake, pamoja na mbinu zote za kujikinga ambazo leo kwa pamoja yametupelekea kupata mafanikio na matokeo mazuri hadi kufungua utalii wetu Zanzibar kurejea rasmi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.